Baba yako alichokifanya kitampata kitu kibaya sana. Wanadamu bwana.
Kitu. Vipi mwanangu, ushafikaga Dubai kweli?
Bado.
Bora kwa kama deni.
Mwanangu, vitu mimi situmiagi.
Mwanangu, ushafikaga Dubai?
Bado.
Mwanangu, hapa kitu. Unafika Dubai ni kwa lisaa hili moja. Sasa sikia, hebu isikilize hapa kitu unafika Wadogo kwa dogo.
Hivyo vitu mimi situmiagi. Dogo. Lazima vitu mimi situmiagi.
Dogo. Au si. Dogo isikilizie.
Situmiagi hivyo vitu mimi.
Dogo bwana. Dogo ndo una sura ya kiuchumba mwanangu.
Haivi kabisa, hivyo vitu mimi situmiagi.
Nataka kuniambia mimi mtoto au sio?
Ama baba, sijakwambia kwamba wewe ni mtoto blaza.
Dogo bora, ana unacheka kama demu hapo.
Hamna blaza.
Ni dogo, sijui ni dogo ni kwa nini. Dogo, hebu shika hapa dogo.
Blaza, mimi situmiagi hizo vitu.
Dogo nitakupasua.
Shanti! Shanti! Shtuka! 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 Mtoto wako yuko huku, anakulilia. Anateseka. Njoo mchukue. Shanti!
We Shanti.
Gonga boko dogo.
Baza bota mu nipige baza, hivyo vitu mimi sishiki.
Eh, dogo. Dogo, kumbe unataka kupasuliwa.
Baza bota mu nipige tu baza.
Dogo shika.
Baza mimi sishiki.
Dogo shika.
Baza mimi sishiki.
Dogo shika.
Baza mimi sishiki.
Alafu sije karudi kwenye anga zangu, takuchafua. Oh, alafu dogo ana bahati huyu dogo, nitakuja nimuue. Anakataa kuvuta kitu cha Arusha. Kwanza hadi kanizimia huyu dogo. Mzee pote ya mbali.
Una nini? Mbona mwaga maji? Una nini?
Hujasikia sauti? Hujasikia mtu yuko ananiita?
Mtu anakuita? Hivi una matatizo eti? Una matatizo?
Kuna sauti nazisikia hata sizielewi.
Sikia, na kama una majini wewe, sawa? Nitakuja nikubutue na majini yako hayo. Na kama una mizimu, nitakuja sikia, nitakuja nikuchape chape mabanzi.
Sina mizimu. Kuna sauti nazisikia ukweli. Kuna mtu ananiita.
Sikia wewe, yaani humu ndani, yaani kila siku humu ndani unanisumbua tu. Unapotezea muda tu hapo unanisumbua mimi. Sikia, sawa? Nitakuja nikupige wewe, sawa?
Yaani umekuwa mjinga kiasi hicho?
Ni Moyoni machozi pia, leso machozi kufuta dia, matusi mateke nilikugaya. Najua moyo wako uliumia, ila chonde masitorudia. Unisamehe. Marafiki wabovu ntakaushia, mashoga zako sitofatilia.
Baby.
Ambia.
Vipi?
Niko poa.
Mbona nikwambia uniamshe saa 2 mpaka sasa hivi hujaniamsha?
Lakini baby, mimi nikuamsha saa 12 wakati umeona umechoka.
Hiyo ni michezo yako wewe. Ni michezo hatari. Ndio maana nimechelewa kuamka.
Sio michezo yangu mimi, michezo yetu sote.
Kazi unayo. Okay. Vipi lakini? Mimi nataka niondoke, nataka nitoke kidogo nikuache.
Sasa unaenda wapi wakati mimi nimekuja kwa ajili yako jamaa?
Baby, narudi, sichelewi kurudi.
Mimi nimekuja hapa tushinde wote mimi na wewe tu enjoy mapenzi yetu afu nenda.
Kwa hutaki nitoke?
Sitaki baba.
Unataka tu enjoy?
Tubaki wote hapo mpaka jioni.
Subiri kuna cha
Oh, brother vipi? Umekuja umepoa hapo.
Sikiliza wewe, sawa? Wewe fanya kazi bwana. Usinizingue ujue.
Amka sasa tufanye kazi. Tunaona umekuja umepoa au umeanza kuzingua?
Hivyo wewe kipi ambacho hujaelewa? Nishakwambia hivi, wewe piga kazi, mimi nitakufanya kazi kwa muda wangu. Alafu bosi wako anazingua, alafu atoi hela nini? Watu wakija kuchukua kusofa hapa anakunja hela peke yake. Si tukiongea matatizo yetu anakuwa hata haelewi nini. Mambo gani, mipango gani sasa hiyo?
Hapo sikia, mteja yule mwenye sofa kafika. Amesema mtengenezee sofa lake, alafu bado ndo sofa lenyewe umeliweka pale.
Oa, nitatengeneza kwa muda wangu. Ushafahamu?
Mimi nakwambia umekuja unalala. Mimi nakwambia manake muda wa malipo tunakula wote. Alafu wewe sasa hivi unafika unalala. Yaani unatoka tu huko unafika unafyonza unalala. Sasa ndo nini? Mimi akija bosi mwanangu lazima nimchane.
Wewe wale wewe na alafu ushakuwa chawa mwanangu hapo unajua. Ushakuwa chawa sana. Nyewe mnakuwa mnaitana pembeni mnakula pesa peke yenu na nini? Sikiliza.
Sasa kila siku unakula nini?
Oya.
Oa basi basi.
Nyumbani kero, kazini napo kero. Oya. Ngoja nifanye kazi.
Haya hapo ndo maelekezo.
Oh, nasikia hiyo chombo.
Ah, mwanangu naisikia.
Ndio.
Ah, mwanangu ni huyu kwani msanii wa wapi huyu?
Huyu hapa Bontown ni mwenyewe hapa.
Ah, mwanangu live perform mwanangu, yani nikusikie nikuone hata la.
Ndio. Si unaelewa tena?
Ah, naelewa mwanangu yani.
Oa mwanangu, mziki unalipa.
Ah, mwanangu sawa kwa wewe unalipa.
Ndio.
Unalipa ila kwangu mimi.
Ndio.
Ah, mimi naona ni mziki yani sasa unalipa kazi mara mbili.
Unawaza nini sasa hapo mwanangu Frank hapo?
Yaani mimi nachowaza nikiingia zangu hapo hivi mtaani, hapo kuna mtaa watatu hapo hivi hapo chini chini hapo.
Ndio.
Yani hapo mwanangu nikiingia hapo ninaweza kupiga yani hata watu watatu.
Ndio.
Yaani wewe unawaza kuingiza kwa siku 1000 ila mimi huko huko nimeshapiga 50.
Mwanangu, unaona una ndoto za kwenda kujenga baharini wewe.
Bontown, sina ubaya. Oh, oh, yeah. Oh, hey. Anakashepu mdondo, mwendo wake nyatu, utamu kadafu, huyu ndo wangu, mahaba ya kumba kanijaa moyoni, anaga utatu, huyu ndo wangu, akili kaijaza ujinga ujinga, yani kwake sijelewi kabisa kabisa, ana bala kanivuruga.
Kwani mimi tena yani mimi ni kwenda naweka mjengo.
Mwanangu, hizo mishe mwanangu achana nazo. Si unajua tena, jipambanie mwanangu, utawaliza hadi mama zetu mtaani huko mwanangu.
Ah, hapo. Oh, mwanangu hapo umeingia pabaya. Yaani mimi kuachana na hapo hadi hapo ni sasa ni hicho ndo kipaji changu mimi najipatia riziki kwangu.
Ila mwanangu mitaani kwangu ustinge mwanangu, unajua tena mimi wa mbaya mitaani kwangu.
Ah, mwanangu. Oh, mwanangu mimi leo akileta mikakasi fulani mimi natimba.
Ah ah.
Unaona?
Mwanangu unaanza kuota ndoto za ajabu sasa hivi. Unaota huku unaona eti?
Oh, sio hivyo mwanangu, unasikia? Mimi yani kama Mungu ana yani Mungu ni sawa amenipa hichi kipaji, unaona? Unaona ni sasa huyu amekupa kipaji cha kuimba, unaona?
Ndio.
Kwa hata mimi labda amenibariki hadi nipatie zangu riziki mwanangu. Kwa nikiingia hapo hivi, niko bado nikikaa hapa hivi. Si unaona hapa nimekaa, wewe unaongea zako eti hivi mambo ya muziki. Ila mimi nawaza hapa hivi mtaa gani niende nikapole.
Yeah, au enjoy.
Nimeenjoy.
Au unajua kucheza, ulikuwa unanidanganya. Kama unajua kucheza eh?
Unajua?
Sasa mbona nilikuwa naona tu hapo unacheza kama Beyonce vile.
Basi nimeenjoy.
Kabisa.
Mm.
Okay, karibu hapa ndo kwangu.
Asante.
Maana unakuwa unanilia, oh, nataka nipajie kwako, hatimaye leo umefika. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nataka leo nikufanyie surprise.
Oh, niko tayari.
Uko tayari? Unajua kama nakupenda?
Kweli.
Yeah. Nakupenda na sitamani kukupoteza.
Mimi pia nakupenda sana.
Kweli.
Mm.
So sasa unanipenda sana afu uko nje ukanani huko.
Nakupenda.
Yaani baada ya kukua najiua mwenyewe. Yaani mwivu wangu najiua mwenyewe.
Mm.
Leo nimefurahi umefika humu ndani. Karibu, hapa ndo kwangu. Wewe ndo umekuwa mwanamke wa kwanza kuingia humu ndani. Wewe.
Oh, asikia nikwambie, unampata Mbosso?
Nampata.
Mbosso mwanangu ilifikia hatua akawa anamkimbia mtaani hawataki kumuona. Lakini unaona sasa hivi Mbosso anapendwa.
Unasikia yani unajua wanadamu sisi kuna vitu viwili.
Ndio.
Wanadamu sisi yani mtu ukiwa vizuri watakuongea, ukiwa mbaya watakuongea. Sijui ndo tunasemaga kuna Kiswahili kimoja wanasema sijui bora umfadhili sijui mbuzi utakunywa supu sijui binadamu atakuaje. Mimi ndo navyosikia. Ila mimi siwezi yani mimi binadamu yani mimi namuona ni mtu fulani tu hivi. Sijazaliwa naye kwa yani naona ni riziki kwangu.
Sikia mwanangu, sisi wote ni wamoja.
Moja.
Ona, kuna mimi na mimi, sio mimi na wewe. Ona, kwa hiyo ukiwafanyia fujo huko mtaani mwanangu, unajua hatua za mwisho utaenda wapi? Mwanangu tutakuona Segerea, mwanangu tutakuta Segerea.
Kwa mwanangu sasa kitu ulicho ukijua ni tangu hadi mimi naanza hadi nalingana umri huu. Yaani Segerea mimi naona kama ghetto sasa mimi nikwambie.
Kweli.
Yaani kama ni mtoto wa kike basi yani leo ndo yani wewe ndo umevunja ungo. Lakini siku hizo unavunja hata masufuria. Nataka nikufanyie bonge moja la supply. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Kweli.
Mm.
Jamani, unavyoongea kama vile kama uongei vile yani. Eh?
Ya Mungu. Okay. Naomba ufumbe macho.
Hapo ndo unanichosha kabisa mwanangu. Alafu hapo unajua sasa nini? Nitakosa wana mtaani sasa. Ukishaishia huko nitakosa wana mtaani.
Unasikia nini ningepata hata wana?
Uji nani atakuletea kule mwanangu?
Ah, mwanangu itabidi ule huo kwa maana mimi binadamu wote, kwa maana nikikaa na masera. Masera nani ni kama nyie, sijapata msera wa kuniambia wewe mwanangu tuliunge. Tuliunge la familia, uongo mwanangu. Sasa mimi nitafanyeje mwanangu?
Leo unajua nini? Baadaye ibuka mwanangu uje usikilize mangoma mengine, magetoni, tutoe kitu nini? Si unajua tena tunachanga dongo, tunatoa Haina noma mwanangu, ile ile nakuaminia.
Ni kitu mwanangu. Wasema nini?
Au ni kuongeza siga nini?
Ah, mna hii hapa mimi mwanangu hapa mimi ungeniongezea nichi kiungo tu. Sijapata kitu.
Poa poa, mimi nishachaga mwanangu, si unajua ulokole kwa mbali.
Unaniamini? Kabisa.
Mimi nakuamini.
Kwa mfano hapa tukiambia hivi kati ya mimi na wewe nani anaweza kufa utachagua nani? Hapa upendo hamna. Baby hapo unanidanganya. Ila mimi nakupenda sana. Unajua nakutania, napenda sipendi kukuona ukichukia. Yaani tabasamu lako kwangu mimi najisikia burudani kabisa. Yaani kama vile unavyosikia ule Jaiva away, sasa ndo mimi. Yaani nafurahi. Naomba ufumbe macho jamani. Wewe fumba macho. Jiki jiki jiki. Wewe unaona wewe. Jiki jiki. Nataka ufumbe macho. Sitaki mkono huu. Naomba ufumbe macho. Yaani nikikuangalia wewe kama hujaumbwa Jumatatu, wewe utakuwa uliumbwa siku ambayo Mungu alikuwa amepumzika kabisa, akasema sasa leo nimepumzika. Ila kwa bahati mbaya akaona ngoja kuna kiumbe amekisahau, ndo wewe sasa.
Ah, mwanangu sasa hivi ushakuwa lokole.
Kidogo sikuna kidemu kilinibadilisha, si unaelewa tena lasta mlokole.
Ah, mwanangu kwanza umenikumbusha mwanangu.
Ndio.
Kuna kidemu fulani hivi.
Sawa.
Kuna kidemu fulani nilikutana nacho afu eti kinaniambia oh, eti oh wewe ni kijana mzuri, afu mimi nikijiangalia najiona sio.
Ndio.
Unaona, afu mimi mwenyewe sio kijana mzuri. Unaona ni aliniongelea maneno mengi yani ya ushauri fulani. Kiufupi aliniingia.
Ndio.
Ila nikaona tu niweke ule ukauzi.
Ndio.
Yaani roho ngumu afu nikimpima hadi jua alivyovaa.
Roho ngumu yani.
Ila cha ajabu sasa mimi nilichofanya yani Mungu alivyo anaona, eti nikampola hadi wigi.
Ndio. Da!
Hadi mwanangu oa.
Umezidi mwanangu. Sasa wigi unaenda kumuuzia nani sasa? Unaenda kumuuzia nani wigi?
Unasikia yani wigi? Wigi mimi naweza kupita yani kwa sister wote. Unajua kuna masista du wengine wanakosaga hadi hela ya wigi, afu ile wigi mimi mwenyewe niliipenda, ila sema ni mtoto wa kiume.
Hii pete ni pete ambayo nakuthibitishia kwamba wewe ndo mwanamke wa kwanza kuingia humu ndani. Kweli? Kabisa. Wacha nikaweke muziki tufurahi kidogo.
Sikia alafu nikwambie, sema wewe ni mwanangu, nakupa dili.
Nipe hilo dili mwanangu.
Nakupa dili.
Nipe.
Ila usinisahau.
Mimi siwezi kusahau mwanangu sana.
Si unamjua mama Fatuma pale hivi kati pale hivi?
Yule mwenye kamgawa kamsosi yule.
Pale pale. Mwanangu unaona geto lake pale hivi kwa nyuma? Ule nandi kule dirishani kwake kule. Kile kidirisha kibovu.
Hilo dili limenikaa. Nipe mwanangu.
Kile kidirisha kibovu mwanangu, alafu unajua nini?
Kibovu
Ukishazama tu ndichi sawa. Mi pale huwa naenda sana. Ona, hii kona ya mlango hapa hivi unaingia chumbani.
Ai.
Kuna kidulo fulani hapa hivi. Mwanangu pale kuna pei mwanangu.
Ah, ndo anapotunziaga hela zake zile zile.
Pale pale yule mama ananiamini mimi, ila usiniuze.
Ah, mimi siwezi kuuza.
Usiniuze mwanangu.
Mimi siwezi kuuza.
Mwenzio mimi kwako sichelewi, napagawa mwenzio mimi kwako sichelewi.
Mwanangu sasa unasikia?
Ndio.
Mingwani wai mwanangu naona.
Changamkia.
Dili mwanangu sema nini?
Usiniangu?
Tusichele.
Oh, ile ile.
Oh. Oh.
Mita yetu ya kuonana pale mwanangu.
Oh, usiwaze.
Usisahau.
Haina habari
Haina no. Oh, lighter umesahau mwanangu. Si unajua tena wewe mzee wa siga mwanangu.
Oh, mwana. Oh, mwanangu naelewa.
Poa poa mwanangu.
Naimiliki dunia,
Kusema kwako mechanganya, ila meshazama na kupenda mama. Siwaze maneno mtana nayosema, kwako meshazama na kupenda bwana. Mapenzi ni upofu, nionyeshe njia, sije niacha ukanikimbia, mi moyoni nitaumia. Kizuri cha pendo kupendwa pia, sije ukaniacha nitaumia, jua nakupenda sana dia.